Asante. Naitwa Sharifu Hassani, ni mwenyekiti wa shirikisho la machinga SHIUMA eneo la Mwenge. Pia ni mkuu wa idara ya mipango na sera wa wilaya ya Kinondoni kupitia shirikisho la wamachinga. Leo tulikuwa tuna kikao cha kumpongeza Mheshimiwa Rais kupitia watendaji wake ambao ni mkuu wa wilaya na mkurugenzi, meya na afisa biashara, kwa kuona kuna umuhimu mkubwa wa kutuacha sisi wafanyabiashara ndogo ndogo Mwenge tuweze kufanya biashara. Tunaishukuru sana serikali ya Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kufanya hivyo, na sisi tumekubaliana kwa umoja wetu kupitia shirikisho letu tutakwenda kutiki tarehe 25 Oktoba. Hakuna machinga ambaye atabaki bila kutiki, kwa sababu sote machinga wa Mwenge tuna vichinjio. Kwa hiyo kwa haya mema anayotufanyia mama huyu, na sisi tumekubaliana lazima tukalipe fadhila. Ndio maana kuna watu wasiojua wanahisi au wanaona huyu mama atakuwa labda leo tu ndio amefanya wema huu, lakini mimi nataka kukuhakikishia ndugu mwananchi, ndugu machinga mwenzangu, mama tangu akiwa makamu wa rais aliisha sisi Mwenge, stendi ya Mwenge ilitoka ikaenda Makumbusho. Tulipokwenda Makumbusho sisi wajasiriamali wadogo tukakuta Makumbusho ni kudogo, tukahangaika na tukamwandikia mheshimiwa akiwa makamu ambaye sasa ni rais barua, mama tunakuomba. Huwezi amini, mama alituahidi, ilikuwa siku ya upandaji miti, waziri wa mazingira akiwa January Makamba, mkuu wa wilaya akiwa Ally Hapi, akasema machinga wa Mwenge, kilio chenu nimekisikia, nitawapa daladala zichangamshe biashara. Kweli mpaka leo kuna daladala ukienda kule soko la Coca-Cola ambazo zililetwa Mwenge kwa ajili ya kuchangamsha biashara zetu. Kwa hiyo mtu anaposema kwamba haya mambo atakuwa amekuja kwa sababu ya uchaguzi, anakuwa ajui. Sisi ndio tuna historia na Mheshimiwa Rais tangu akiwa makamu, tunajua nini huyu mama alivyo na upendo. Na ukitaka kujua, ndio mtu pekee toka tupate uhuru wa nchi hii ameweza kutoa pesa kila mkoa shilingi milioni 10 10 kuhakikisha taasisi ya kimachinga, shirikisho la kimachinga SHIUMA linapata ofisi kila mkoa, na shirikisho hili SHIUMA lina mwenyekiti wake kuanzia ngazi ya mtaa, ngazi ya kata, ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa na ngazi ya taifa. Na mpaka sasa hizi unapotuona shirikisho hili liko kwenye makongamano, kuandaa kwenye ziara za makongamano, ili yote hii ni kufikisha yale yote mema yanayosema na Mheshimiwa Rais. Watu hawajui tu, kupitia shirikisho hili mama ameingiza pesa kupitia wizara NMB, ile pesa wajasiriamali tutaenda kupata. Kuna vitambulisho unaona vya kijasiriamali ambao machinga tutakwenda kupata kupitia shirikisho letu SHIUMA, na SHIUMA hii yeye ndio mlezi, na sio kwamba nahadisiwa. Mimi nilikuwepo kwenye mkutano mkuu Dodoma ambao mama kupitia waziri Dorothy Gwajima aliongea kwa simu kwamba machinga wa Mwenge, machinga wa machinga taifa na kwenda kutoa pesa na zitazokwenda kujenga ofisi ambazo mpaka sasa ukiangalia hakuna taasisi zenye ofisi, lakini SHIUMA tuna ofisi, tuna ofisi hapa, na hatukuwa peke yetu tu, walikuwa wenzetu wa Zanzibar walikuwepo kwenye huo mkutano. Kwa hiyo pesa aliyotoa mama imekwenda kujenga kila mkoa ofisi, na punde nyuma tu mkuu wa mkoa alizindua hiyo ofisi Magomeni. Kwa sisi ofisi ya mkoa iko Magomeni pale na ilizinduliwa na mkuu wa mkoa. Kwa hiyo nataka kukuhakikishia kwamba machinga yoyote yule atambue yale mema yanayofanywa na Mheshimiwa Rais. Watu wa wilaya ametuagiza, mnapokwenda kufanya biashara hakikisheni hakuna banda barabarani, hakuna moto barabarani. Hii yote sio kwamba hapendi, anapenda, ila inafika sehemu machinga huwa tunajisahau, unakuta huyu amejenga hivi, kesho anajenga hivi. Mfano mzuri, mimi mwenyewe nina banda langu, nitakwenda kuwa mfano mzuri wa kubomoa lile banda, kuhakikisha halipo lile banda, ndipo wenzangu watapoona najua watapata kile nilichokifanya. Kuna wenye maduka nadhani umeona kabisa nilivyoelekeza. Zamani sisi tulikuwa tunagombana, hatupatani, hatuelewani, tunachonganishwa, lakini leo hii ukimfuata mwenyekiti wa wafanyabiashara, katibu wa wafanyabiashara, sisi na wao letu ni moja, kwa sababu wote tunapendana, tunajuana, tumeahidi kuzikana, kusaidiana. Kwa hiyo tumehakikisha wale wote wanaofanya biashara kwenye maduka wahakikishe kuna njia za kwenda madukani.
Na wao mteja ametaka kitu, basi amsaidie kwenda dukani, kwa sababu wao ndio wanalipa kodi na wanajenga uchumi wa taifa. Na tumekubaliana sisi, serikali ipo kuamua tufanye biashara, tumekubaliana kwa umoja wetu kwamba tutakuwa sehemu ya kuchangia mapato. Tutachangia 1000 ambayo serikali tunaamini kupitia 1000 ile ambayo itatoka kwa risiti DFB, basi itakwenda kununua madawa, itanunua madawati, itanunulia watu vitabu, itasaidia huduma nyingine. Na sisi tutakwenda kuiweka Mwenge safi kwa makubaliano yetu ya kuchangia kila mmoja shilingi 500 500 kuhakikisha Mwenge yetu inakwenda kuwa safi, inakwenda inataka hakuna walinzi watakuwepo, hakuna matusi, hakuna kukojoa, na tunakwenda kupitia 500 kuwa na ofisi. Na tumekubaliana kabisa kamati hii ambayo naiongoza mimi itashirikiana vema na kamati ambayo kutakuwa na mwenyekiti wa mtaa, mtendaji wa mtaa na mtendaji wa kata, ambao baada ya hayo yote kufanyika tutakwenda tutakaa, nini kifanyike, nini kimebaki. Na mtaa wetu sisi tumekubaliana utasafishwa na mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kwa sababu ana kikundi cha kinachoitwa Juhudi cha ulinzi, na ni cha ulinzi pia ni cha, ana kikundi cha usafi. Kwa hiyo kitafanya, tumeenda kumpa ajira mwenyekiti mwenyewe kwa kupitia machinga. Watu wa mtaani wazao wenyewe wamekwenda kupata ajira kupitia kikundi chao walichokianzisha. Kwa hiyo yote ni maono mazuri ya Mheshimiwa Rais aliyokuwa nayo tangu awali. Unajua siku zote unapotaka kujenga mji, hata ukienda leo barabara ya Mbezi ile utakuta kuna watu walikuwa wanalalamika, lakini leo wanafurahia kupita, wanafurahia kuwahi majumbani. Hii yote ni maono ya Mheshimiwa Rais. Na mimi naitwa Sharifu Hassani, na kuhakikishia kwa nguvu zangu ndogo alizoniumba, alizonipa ala, na kuhakikishia tarehe 25 Oktoba tunakwenda kutiki kwa nguvu kubwa, kwa sababu sisi sote tuna vichinjio. Kwa tunamwahidi Mheshimiwa Rais asiwe mnyonge, asiogope, asitishwe, asibabaishwe na maneno, asibabaishwe na maneno kwenye mtandao na message za kumtandao. Vijana wake tupo, tunaona aliyoyafanya, tumeona aliyoyafanya. Sisi wengine hatupendi kusema, tulishasaidia maisha yetu binafsi na Mheshimiwa Rais. Sasa unapokutokea mtu anapoleta mabaya yule mama, unabaki unamwangalia, kwa sababu tunajua wema wa yule mama. Sisi bila yule mama hata leo ungekuta tungekuwa tupo, lakini kwa wema wa yule mama na hofu ya Mwenyezi Mungu sisi tupo. Kwa hiyo tutamsemea, tutapambana na nayo yote yule kwa uwezo mdogo aliyotujalia Mwenyezi Mungu, tutahakikisha tarehe 25 Oktoba mama anapita kwa kishindo. Kwa hiyo mama alale usingizi mnono, mama asimjibu hata mtu, akisikia neno asijibu, vijana tutajibu. Shirikisho vijana machinga kupitia shirikisho la kimachinga SHIUMA, tutasimama, tutajibu, tutasema, hatutoogopa kwa sababu tunaipambania nchi hii. Nchi sio ya Mheshimiwa Rais kwamba likitokea jambo unahisi labda unamkomoa Mheshimiwa Rais. Nchi ni ya Watanzania, tutaisimamia nchi yetu kwa nguvu zetu, kwa juhudi zetu, kwa upeo wetu aliyotuumba Mwenyezi Mungu. Na tunamwahidi mkuu wa wilaya, tutapokosea atuite aseme vijana wangu hapa mmeenda tofauti, hatutomwangusha, Mwenge itakwenda kuwa safi. Lakini na kuhakikishia Oktoba 25 tunakwenda kutiki, sio kwa maneno, tuna vichinjio kupitia mwenyekiti wetu wa machinga SHIUMA wilaya ya Kinondoni Mwakilima. Tumekubaliana, tulianza Kawe, tumekuja Mwenge, kesho tutakuwa Magomeni. Hii yote ni kuhakikisha tunatafuta kura za Mheshimiwa Rais kwa kishindo. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais asiogope, watu hawana shukrani. Mama ametoka, amewaona wengine, amewasaidia wengine, lakini hawaoni. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais tunasema asivunjike moyo, kwa sababu hakuna leo asiyejua kwamba hapa nini kilikuwa kinafanyika. Leo tunaambiwa rasmi, kweli ni furaha iliyoje. Kwa hiyo tunakuhakikishia Mheshimiwa Rais usiwe mnyonge. Sisi unaotuona mbele, nyuma kuna zaidi ya vijana 500 wapo, ni sauti moja, ni nguvu moja, na tumekubaliana sio kwa maneno. Ukimuuliza mwenyekiti wetu wa chama wilaya Shereja anajua kwamba machinga wote wa Mwenge wana vitambulisho, wana vichinjio. Kwa hiyo mama, sio kwamba tunapekesa maneno, hii tunakwenda kukupa kura zetu kwa kishindo, kwa sababu usiwezi kufuga mbwa ambaye unaamini kesho atakung'ata. Basi mama, sisi tunaamini kwa fadhila zako sisi umetupa haya maisha, na sisi tutakulipiza wema. Wema.
Yote naomba nipende kukushukuru kwa kuweza kunikaribisha na kufika katika hili eneo kuweza kuwasalimia ndugu zangu wananchi. Ndugu mwenyekiti, Pili, nipende kukupongeza wewe na kamati yako nzima toka mlipopata mamlaka kuteuliwa, mmekuwa ni watu ambao mnajituma sana kuhakikisha mnatafuta kila aina ya namna ili kuweza kuweka sawa katika hili eneo la Mwenge, wafanyabiashara wenzetu waweze kufanya biashara zetu katika hali ya utulivu na amani. Hongera sana mwenyekiti. Mwenyekiti, baada ya kuwapongeza, niwapongeze wamachinga nyingi hapa Mwenge. Kiukweli imeonyesha hali ya utulivu, hali ya amani na hali ambayo imewafanya na imetufanya hata sie ambaye tulikuwa tunapambana kuhakikisha tunatengenezea mazingira mazuri ya kuweza kufanya biashara hapa, na mwenyekiti wangu wa serikali ya mtaa atakuwa shahidi ya kutosha tuweze kupata urahisi wa serikali kuweza kutukubalia maombi yetu ambayo tulikuwa tunaisumbua. Hongereni sana wamachinga Mwenge. Machinga, fursa sahihi ya kukuza uchumi wetu. Machinga, machinga, nyanyua mkono wako hapo. Machinga, machinga. Nikisema Dar es Salaam nasema biashara. Dar es Salaam, Dar es Salaam, Dar es Salaam. Nikisema Shiuma weka mkono wako hapo, nasema hela hela, Shiuma, Shiuma, Shiuma. Mama Samia wewe, Mama Samia wewe, Mama Samia safi. Mitano sio mitano, mitano sio mitano, mitano sio mitano. Asante sana mwenyekiti, na Mungu akubariki.
Asante. Naitwa Pelejia Michael Mushi, ni mkuu wa idara ya wanawake wilaya ya Kinondoni Machinga. Sisi na mwenyekiti wa wilaya ya Kinondoni tuna ziara ya kutembelea masoko yote wilaya ya Kinondoni, tukizungumzia amani katika masoko, lakini tukihubiri pia vitambulisho, pia tunahubiri mshikamano katika masoko yote. Lengo ni kuhakikisha machinga wote Oktoba wanakwenda kutiki. Lakini kwa hapa nimshukuru sana Mama Samia Suluhu Hassan, hakika kwa machinga ametutendea mambo makubwa. Haikuwa rahisi mtu mkubwa kama Mama Samia kukubali kuwa mlezi wa kundi la watu wadogo kama machinga. Angeweza kusema walea wafanyabiashara wakubwa, lakini amechagua machinga kutulea. Hivyo Mama Samia tunakushukuru sana, asante kwa kutuheshimisha kama SHIUMA. Leo machinga wote wana amani kwa sababu wanafanya biashara kwa amani, hatuoni mgambo wakiwafuata tena, hatuoni tukinyang'anywa mali zetu kama ilivyokuwa awali. Hivyo tunakushukuru Mama Samia, umeheshimisha kila machinga mahali alipo. Tunakuahidi Oktoba tunapokwenda kwenye uchaguzi, wote machinga wanakwenda kutiki kwako Mama Samia. Niseme tu Mama Samia, utembee kifua mbele, kwani SHIUMA machinga Tanzania nzima ni wanakwenda kutiki kwenye uchaguzi unaokuja. Asante. Asante ndugu mwandishi. Wafanyabiashara ambao sisi tunahusika nao ni wale wote wenye mtaji chini ya milioni 4 ndio tunaondoka nao na tunatamba nao. Mama Samia oye!
Hivi mitaji yao wanaipataje? Mitaji yao hawa watu ambao mnahusika nao?
Asante sana. Mitaji ya wafanyabiashara wadogo wadogo, tunaendelea kurudisha shukrani kwa Mama Samia kwa sababu ametuletea kwenye manispaa yetu ya Kinondoni mkopo wa 10%. Hivyo mfanyabiashara yote mwenye kitambulisho cha machinga ni fursa ni yake kwenda kupata mkopo wa 10% kupitia wilaya yetu ya Kinondoni. Na tayari wafanyabiashara wengine wamepata mikopo na wengine wako wanajiandaa kwa ajili ya mikopo, kwa sababu mikopo yetu inatolewa kwa awamu. Kwa hiyo wafanyabiashara wote kama hivi maeneo yamerasimishwa, wote watapata mikopo ya 10%. Ndio tunashukuru sana Mama Samia kwa mkopo huo, kwani unakwenda kumuinua machinga kutoka kwenye umachinga na kuja kuwa mfanyabiashara mkubwa. Asante.
Kwa majina naitwa Winifrida James, ni mkurugenzi wa kampuni ya Saliwini. Kama mnavyoona kwenye tisheti, sisi ni Saliwini, ni wasambazaji wa chakula na tunafanya delivery popote. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa mambo ambayo anaendelea kutufanyia, hasa sisi wajasiriamali wadogo wadogo tunaendelea kujipatia riziki yetu na kuhakikisha tunakidhi mahitaji yetu ya kila siku kwa familia zetu na watu wote ambao wanahitaji mahitaji kupitia sisi.
Lakini hasa watu wote ambao wanahitaji chakula wanaweza wakatuona sisi kwa sababu tuko hapa Mwenge, lakini kwa wakati mwingine huwa tunakuwa maeneo mbalimbali kama maeneo ya vyuo vikuu, maeneo ya Mbezi, pote pale tunapatikana. Na wakati wowote mtu akihitaji chakula anaweza kuwasiliana na sisi kwa namba zifuatazo: 0625866094. Mahali popote muda wowote anapohitaji huduma ya chakula anaweza kutupata. Karibuni sana Sariwini.
Kushukuru sana na asante sana kwa kazi nzuri. Awali ya yote, naitwa Robert Joseph Zayumba, ni mfanyabiashara na machinga wa eneo hili la Mwenge. Cha kwanza kabisa napenda kumshukuru Mungu kwa zawadi hii ya kutupatia rais msikivu kwetu sisi, Mama Samia Suluhu Hassan. Mama huyu amekuwa ni rafiki kwetu sisi wafanyabiashara ndogo ndogo. Tumekuwa na changamoto za muda mrefu na maumivu ya muda mrefu juu ya kupata maeneo, lakini baada ya kuja serikali na kuturasimisha maeneo haya, sasa tumekuwa na ahueni na tunaenda kufanya biashara kwa mfumo wa masaa 24. Na kupitia media hii napenda kuwaahidi Watanzania ambao wanatusikiliza kwamba tuungane kwa pamoja, lakini pia twende tukaonyeshe ushirikiano wetu pale Oktoba, twende tukamtiki Mama Samia aweze kuwa rais wa awamu ya sita kwa miaka 5 tena. Kwa hiyo pongezi kwake mama, pongezi kwa Chama cha Mapinduzi, pongezi kwa uongozi wa ngazi ya wilaya, mkuu wa wilaya Mheshimiwa Mtambule, pongezi kwake mkurugenzi, pongezi kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwenge, na pongezi pia kwa Watanzania ambao wengi wao wamekuwa wasikivu na kuiendea Oktoba. Hakika tunaenda kutiki. Asante sana.
Sana. Naitwa Janet Constantini, ni mfanyabiashara mdogo mdogo eneo la Mwenge. Mimi jamani, shukrani zangu ni kwa Mama Samia. Mama, tunakushukuru sana, umeendelea kutupigania sisi watoto wako, tunaishi kwa raha, kwa amani. Tunafurahi sana mama yetu, tunakushukuru. Tunafanya biashara sasa hivi Mwenge kwa amani, hamna tatizo. Mama, tunakushukuru sana, yani tunakushukuru. Tunatamani hata ungekuwepo, yani ungekuwa unaweza kutoka Ikulu kaja Mwenge tukupongeze mama. Tunashukuru, tunafanya kazi zetu kwa amani. Kiukweli miaka yote mimi ninafanya biashara ya umachinga miaka zaidi ya 16, sijawahi kumiliki hata 500,000. Ukiniambia sasa hivi milioni 2 milioni 3 kawaida. Kwa ajili ya nini? Ya Mama Samia anatufanya wamachinga tunakuwa na amani, tunafanya biashara kwa amani, tunafurahia. Oktoba na kuahidi Mama Samia, mimi kama machinga na machinga wote tuliopo Dar es Salaam, hata Tanzania nzima, kiukweli hakuna machinga asiyotamani kukusikia wewe tarehe 25 ya Oktoba. Mama Samia, kura zetu chukua, tunakupa mama kwa moyo mkunjufu kabisa, sisi watoto wako. Sisi wa Mwenge, shaka la kura ondoa, kura zote ni kwako. Chama chetu ni CCM, wote Mwenge tunatiki Oktoba.
Kwa majina naitwa Viola Godlove Nko, ni mfanyabiashara wa Mwenge, mjasiriamali. Tunashukuru Mungu kwa kutuletea uhamasishaji wa kutuboreshea Mwenge yetu. Tunashukuru, tunafanya biashara kwa uhuru masaa 24. Ni jambo jema. Mama ametusikia, amesikia kilio cha wafanyabiashara wa Mwenge. Pia tunaupongeza uongozi wa Mwenge kwa kusikia kilio chetu. Mpaka leo hii kila mtu anaenda kuwa na eneo, tunaenda kufanya biashara kwa uhuru masaa 24. Ni jambo jema. Pia mimi kama mimi nampa tena mama miaka 5 tena mbele yetu.
Majina yako matatu.
Asante kiongozi. Kwa jina naitwa Suleiman Hassan Muhammad. Mimi ni mfanyabiashara wa Mwenge. Mimi nipo hapa katika biashara hii Mwenge, lakini nimefurahia sana uongozi wa Mama Samia na kulirasimisha soko la Mwenge. Kwa hiyo hapa nilipo mimi sina mengi ya kuongea, namshukuru sana mama, na mimi napenda Mama Samia aendelee kuwepo muda wote katika nchi yetu ya Tanzania, ndio awe kiongozi wetu. Na Oktoba nipo na ushirikiano na wenzangu wote wa machinga wa Mwenge, tunatiki kwa uhakika zaidi mitano tena mbele iendelee.